Bismilani amijisimilani mukisimila muna malamadzo ego mai vulapeho mloganji fukinena fukinena. Tumekuja hapa leo vijana na wazee, viongozi wa kijamii, tumekuja hapa kupeana shukurani zetu kwa Mheshimiwa Rais kwa yale mambo ambayo aliweza kutufanyia. Jambo la kwanza, waliweza kumtambua kijana wetu Amason Jeffah Kingi, kumweka kama spika wa bunge la Senate. Jambo la pili, aliweza kuregesha utendakazi wa port. Jambo la tatu, aliweza kutupatia mawaziri wawili akiwapo Juma na yule wa kule Kwale Mvurya. Jambo la nne, kuna ule msichana pale Mombasa alimpatia nominated senator. Sisi tunasema tunashukuru, na sisi hapa Coast tunajua kwamba Mheshimiwa Rais wakati wa kampeni kulikuwa kuna ahadi nyingi sana ambazo alituahidi, ambazo ilikuwa kwanza ni hiyo ardhi, utendakazi wa bandari na viwanda, na tumeona kwamba tumeanza vizuri kwa sababu ameanza na kuanza kutekeleza yale mambo ambayo alikuwa anatusumbua kama donda sugu. Manake poti inapokuja vijana wanaweza kupata nini? Ajira. Sisi kama viongozi wa kijamii, ombi letu ni kwamba viongozi wote wa kisiasa hapa Coast, ni wakati wetu mzuri wa kwamba mshikane, nafasi kama hizi ambazo tumeweza kuzipata tuweze kuzitumia kwa manufaa ya jamii ya Wapwani. Huu ni wakati ambao tunaweza kumaliza yale matatizo yetu sugu. Kwa mfano kama yale masuala ya ardhi, kama kule Kisauni hivi tunavyoongea kuna family 556 hazina makao na ni kwa sababu ya mabwenyenye. Lakini kwa wakati huu kupitia serikali hii, kulingana na vile Mheshimiwa Rais ametutambua wakazi wa Pwani, ni wakati wetu, ishu ya ardhi, ishu ya ajira, ni wakati wa kutatua hayo matatizo kama viongozi wote, bila kuangalia mirengo, bila kuangalia tofauti, watakuja pamoja ili hizi nafasi tulizozipata tuzitumie kusaidia jamii, na inawezekana hiyo. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana kama vile poti, tunaomba mbali na kwamba zile utendakazi wa bandari imeletwa hapa, tungeomba pia Mheshimiwa Rais yule MD tungeweza kupata kijana wa hapa. Pia Mheshimiwa Rais na viongozi wale mawaziri na wale viongozi wetu wengineo, tunaomba pia hawa vijana, kwa sababu utendakazi wa bandari umerudi, lazima pia mtu wa chini kuwe na njia ambayo tunajua vijana watapata nini? Ajira, ama namna gani? Maana vijana majority hapa hawana nini? Hawana kazi. Na nafasi yetu at least saa hii vijana waweze kupata, kwa sababu Mungu alifanya nini? Alitupa. Maana dalili ya mvua ni nini? Ni mawingu. Na siku njema inaonekana alfajiri. Na hali ambayo iko kwa sasa, sisi ni kujipanga tu, maana hali ni nzuri. Kwa hivyo sisi ni kupeana tu shukrani, na tunaomba Mheshimiwa Amason Jeffah Kingi, spika wa bunge, na ule governor Mvurya na yule waziri Jumwa, wazee ombi lao wanamuomba kwa heshima na taadhima muweze kuwafikia. Kuna zawadi ambazo wamemwandalia kwa zile nyadhifa ambazo umefanya nini, umepata, kwa sababu chanda chema huvishwa nini? Pete. Kwa hiyo sisi ni kupeana shukurani na tunashukuru, tunaombea taifa hili amani kama alivyosema Mheshimiwa Rais, na tunakuombea moyo huu ulionao uendelee na moyo huu huu. Tuna imani kabisa, tunajihisi sisi kama watu wa Pwani kama tumezaliwa mara ya pili, kwa sababu waziri mwanamke Mgiriama kutoka Kenya ipate huru halijafanyika, lakini limefanyika kwa Mheshimiwa William Samuel Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Ametuambua vya kutosha. Tunashukuru sana na Mungu akuzidishie na baraza lako la mawaziri na viongozi wote. Kwa hayo machache, Mungu awabariki. Tapisha mzee hapa.
Kuna zisekesheni zetu ambazo tunazifanyia huduma ya kaya zimechukuliwa. Hivi tukaenda hapo mahali tunataka kutengeneza tunafukuzwa. Hata ni juzi tu tulifukuzwa pale kwenye mambo yote ambayo huanza pale pale tukafukuzwa. Kwa hivyo mambo ya kaya inadidimia. Ni moja ataichukua Agawie watu ambao hawana mashamba, ni kama sisi ambao tumepokonywa hii kaya yetu. Kwa hivyo tunataka title deed kutoka huko kwako wewe ije hapa Kaya. Na kuna sehemu nyingine ambazo zimechukuliwa. Kuna Kasaka Kanae, Mirihia Kirao, Ngoleni. Hivyo vyote tunataka virudishwe hapa Kaya. Zile sehemu ambazo tunazifanyia kazi zimechukuliwa. Kwa hivyo Bwana Rais, tunakuomba sana, maadamu umetuahidi utufanyie Bwana. Kulingana na hayo, hapa sisi wazee tunateseka. Tunateseka sana. Chakula hatuna, hatuna mavazi, hatuna hata kila kitu, tumenyimwa kila kitu. Kwa hivyo wewe vile ulivyosema utatufanyia Bwana, tafadhali Bwana Rais, utufanyie, utuhudumie. Uje wewe mwenyewe, sio kutuma mtu, uje mwenyewe hapa. Uje utuone vile tulivyo hapa Kaya Fungo. Utujue kabisa. Hii mashamba yetu uje utupatie wenyewe na utujue sisi tunakula nini na tuna watoto wetu basi. Wengine wako secondary, wengine wanataka kazi, hakuna hata mmoja ambaye yuko kazini. Tunashukuru sana poti umeirudisha. Uje uchukue watoto ambao ni wa wazee wa Kaya kwanza. Hao watoto ambao sisi wazee tuko hapa, basi wale watoto wetu uje wachukue kwanza ukawaandike kule Kilindini, wafanye kazi na sisi tupate riziki. Kwa hivyo mashamba yetu ndio tunataka ipate title deed. Pwani nzima, sio hapa Kaya Fungo peke yake, pwani nzima mashamba tuipate.
Hawa wazee wetu walio kwamba wanajua tuko hapa ndani, sisi shamba hatuna tena. Kaya zamani ilikuwa na mashamba, sasa hakuna shamba kwa sababu ya mabwenyenye. Mtu anasema hapa ni kwangu, anauza, pesa zile zinaenda wapi? Sisi hatupati hata ndururu. Angalia sasa hivi tulivyo, tunakaa na tunafanya kuangalia kimila inakwenda namna gani, lakini tuko hivi hivi tu, watu wanakula pesa kwa sababu ya mashamba ya kaya, na sisi wenyewe hatujui. Basi wale wakubwa ambao ni wakubwa waliopata cheo kama hiki, kama wakina Ruto, wajue mashamba yetu tunayataka wenyewe, watu wa kaya, yarudi. Kuna vituo walichukua, na huko nje utafanya kusikia shamba imeuzwa na muuzaji humjui. Ni haya mabwenyenye. Utauzaje wewe shamba si ya babako na si ya ndugu yako? Wewe unaiuza, unaiuza vipi? Mpelekee mwenyewe basi yule mwenyewe shamba, kwa sababu nyinyi mliopata viti hivi mulisema kaya ikiwa mtatoa total deed moja, total deed moja, hata moja hakuna.
Jambo ambalo tungependa hasa Mheshimiwa Rais uliangazie hasa hapa Pwani ni umilikaji wa makaya, haswa kaya zetu za hapa Pwani ambao ndio msingi wa maisha ya Mpwani. Kimaombi, kimahitaji, wazee wetu huwa wanaenda sehemu zile na kumwomba Mwenyezi Mungu kuweza kuleta neema kama vile mvua, kilimo na mambo mengine. Tunategemea sehemu zetu za kaya. Nikirudi tu hapa Kaya Fungo, tuko na wazee wetu, kiongozi wetu na msemaji wetu. Kiongozi wetu ambaye ni Tayari Bigohu ameongea vizuri sana. Msemaji wetu ambaye ni Nguma Charo ameeleza vizuri sana. Kile tu tunasisitiza ni kwamba haya yote ambayo yamezungumzwa yakaweze kutiliwa maanani na yakafanyiwe kazi na kutekelezwa. Hawa wazee, kusema ule kweli, hatuko na raha tukiwa hapa ndani kwa sababu hatuna chakula, hatuna mavazi. Zile vitu ambazo tunategemea kumwomba Mwenyezi Mungu ni baadhi ambavyo lazima tutumie pesa kuvinunua, kama vile kondoo, mbuzi na hata kufanyia matandiko yanatugharimu mpaka tuwe na chakula. Kuna ngoma mpaka tuwalipe, Kuna shughuli ambazo ni za wale viongozi mpaka tuwasafirishe, wengine hawakai karibu, tunahitaji pesa na hatuna resources zozote ama njia yoyote ya kutafuta pesa hapa. Tunaomba serikali kupitia Ministry of Culture iweze kuja kuzungumza na hawa wazee, iweze kufika hapa kuangalia mahitaji ya hawa wazee, manake wazee wanapoomba mvua hunyesha, wazee wanapoomba vilimo vyetu huwa hatuwezi kukosa, na haya yote yanafanywa ni kwa sababu ya hawa wazee, na kama tutawaacha ni kusema kwamba sehemu hii yote huenda ikaathirika kwa kiangazi, na kiangazi kinapokuja huanza kuua mifugo na baadaye huua hata binadamu. Lakini tunapowaona hawa wazee kama watu muhimu na kuwahifadhi na kuwafadhili, basi haya matatizo mengi naamini kwamba Mungu anaweza kutuepushia. Sitakuwa na mengi isipokuwa tu zaidi ya hapo ni kwamba title deed ya hapa Kaya iko under museum. Ufahamu ya zile sehemu ambazo zinamilikiwa na hili Kaya hatuwezi kuieleza kinagaubaga kwa sababu hatuna umiliki halisi wa hii title deed. Hatujui kama zile sehemu zingine ambazo sasa tuna claim, mzee amesema kwamba huenda kawa zimeuzwa kwa sababu zimekatwa, na ni sehemu za maombi, ni sehemu za mila ambazo tunaomba rais kupitia Ministry of Culture, waziri wako.